Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, star wako kitani kwako mwaka 2025 tunaingia kibabe tukiwa na mastaa wetu kibao ambao wanaendelea kugusa katika upande wa kiburudani zaidi nje ya nchi na ndani ya nchi, tukiwa tunawapa furaha wananchi na wote wapenzi wa burudani kupitia Asili Yetu TV. Ungana nami kuhakikisha kwamba nikusogezee zile za moto. Star wako kitani kwako siku ya leo imeendelea kujikita katika nembo ya awamu ya tano kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa naye Mheshimiwa Mwipe jina lake kama alivyo. Bosi, vipi?
Salama kabisa bwana.
Uko poa?
Niko vizuri.
Bwana, kuna mtu mtazamaji pale bado hajakufahamu ni nani. Hebu jitambulishe kidogo.
Mi kwa majina naitwa Baraka Mwakipesile alimaarufu kama Baraka Magufuli.
Asante sana. Bwana, umeshamtambua, niko naye Baraka Magufuli akiwa ndani ya Asili Yetu TV. Star wako kitani kwako siku ya leo ndio yeye na tuko naye. Bwana, basi ungana nami. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, star wako kitani kwako. Nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Shukrani kwa Ombolo Waini ambao waendelea kunipa shavu na kuvimba ndani ya nembo ya mtaa nikiwa kiivo katika upande wa kiburudani zaidi 2025. Bwana Baraka, mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri, tunamshukuru Mungu ana bless, tumevuka mwaka 2025 tukiwa na shangwe la kutosha.
Karibu Njombe.
Asante sana, pia nimefurahi kufika hapa kwenye studio za Asili Yetu TV.
Okay. Bwana Baraka, wewe ni nembo ya kiserikali kupitia uigizaji wako au sanaa yako unaifanya. Tunataka tujue kwa kifupi ilikuwaje mpaka ukaingia katika sanaa ya uigizaji haswa ukiwa umemkopi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli?
Kwanza cha kwanza ni kipaji ambacho alinibless Mwenyezi Mungu. Na pia nilikuwa nikiigiza makanisani, mashuleni na maeneo mengine ya kisiasa. Basi mwanzoni nilikuwa tukiigiza kama wasomaji wa taarifa ya habari kwa njia ya comedy. After hapo ikatokea siku moja katika kuigiza kuripoti habari, inabidi mmoja aripoti kama rais sasa. Mmoja anaripoti kwa maana ya mtasari, after habari kamili unakuja kusoma na inabidi usimame kama rais sasa ndo unatoa matamko. Kwa sasa ile script ikabidi nisome mimi. Nikaona kile kitu watu wengi sana wameshangilia, wamekipenda sana. Basi watu wakashauri kwamba bwana wewe hebu piga hii, wewe unatembea na hii. Kwa hiyo nikabadilisha sasa muonekano kutoka kule kuripoti tu kawaida hivi,
Ukaamua kuvaa ule uhusika zaidi sasa.
Kuzeeka tunaita kwa Kiingereza.
Okay, tunataka kujua haswa wewe ulijisikiaje baada ya kuona mapokezi yale ya kirais yamekuja kwa kasi na ukapata mashabiki wengi sana. Ulijisikiaje?
Kwanza nilijisikia vizuri na ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa sababu mwanzo sikujua kwamba labda nikija kukutana na yule ninayemwigiza kwamba ata appreciate, yani kwa maana kwamba atanikubali au atakubali kile ambacho nachokifanya. Kwa mpaka siku naenda kukutana naye pale, nimevaa kama yeye, nikawa na maswali mawili. Hapa kuna kuweza kuondoka na defender tunaita pila la polisi, au kuna kurudi tu kawaida na daladala kama tulivyofika pale.
Asante.
Basi kumbe ikawa ndo njia yangu mimi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amenipangia kwa ajili ya kusonga mbele kisana.
Tunataka tujue script ya kwanza ile ambaye uliact kama rais. Tunataka utukumbushe kwa yule mtazamaji ambaye hajawahi kuisikia au pengine alisikia lakini hajui kwamba hii ndio script ya kwanza ambaye ilikutambulisha kama Baraka Magufuli sasa.
Mdaburo oye! Mimi ninawapenda sana Watanzania wote. Lakini pia na ndio maana walimu mmekuwa mkinifurahisha kweli. Kama ambavyo juzi hapa wamenifurahisha wachezaji wa Taifa Stars. Na ndio maana nimewapa kiwanja hapa Dodoma. Na mimi ninataka niwaahidi walimu nitawaongezea mshahara.
Yes, bwana ni Baraka Magufuli niko naye katika upande, lakini nakwambia hiyo ndio script ya kwanza ambaye ilimleta mjini na kumtambulisha kama Baraka Magufuli. Bwana Baraka, wewe ni msanii lakini nataka nikuchokoze kidogo. Sasa hivi sanaa nyingi zinafanyika katika mambo ya kidijitali zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko. Lakini wewe kama vile kule hatukuonioni, changamoto nini?
Nadhani kwanza, jambo la kwanza, mimi natumia sana watu wenye media kubwa kwa ajili ya kupushi sanaa yangu, kwa sababu wale tayari wameshatengeneza watu wengi. Kwa hiyo hata mtoto anavyoenda kujenga nyumba huwa anatokea kwa wazazi.
Kwa hiyo namaanisha kwamba mimi natumia media kubwa kama kuposti, yani kuzipandisha kazi zangu za sanaa, lakini pia pale nitakavyokuwa nimeandaa sasa na mimi kamji kangu, zile zile media kubwa nitawaomba wale wafuasi wanifuate sasa kwangu. Ndio.
Okay. Tunataka kujua sasa hivi Baraka Magufuli umeathirika vipi wewe? Kwa sababu yule ulikuwa unamkopi, bahati mbaya Mungu alimchukua. Ile hali wewe ilikuathiri kiasi gani katika upande wa sanaa yako?
Kwanza nilipokea kama taarifa ya misiba mingine kwa sababu hakuna binadamu ambaye hajawahi kufiwa. Yaani hata uwe mtoto umezaliwa leo, lakini utaambiwa babu mzaa babu yako wa babu yako alishakufa.
Okay.
Kwa hiyo msiba ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya ibada ambayo alituwekea Mwenyezi Mungu. Mapokezi kiukweli hayakuwa mazuri sana juu ya taarifa hiyo, lakini ilibidi nikubali kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na ilitokea na mimi kama Baraka Magufuli kazi yangu basi ni kuwakumbusha Watanzania na serikali kufanya yale mema ambayo Mheshimiwa Rais alitamani nchi yetu ya Tanzania yafikie.
Okay. We ni mmoja kupitia sanaa yako, ni mmoja kati ya wasanii ambao ulipata nafasi ya kukaa ana kwa ana na Mheshimiwa marehemu Magufuli. Jambo gani ambalo alikuelekeza au alikwambia mpaka leo unatembea nalo kama ngao yako kwenye usia wake?
Kwanza nachokumbuka mimi alivyoniambia ni vitu vingi, ila ambalo naweza nikalisema hapa public kwa sababu rais ni taasisi na siri ambayo niliongea mimi na yeye ni siri ya moyo wangu. Kwa hiyo nitaongea machache yale ambayo itabidi niongee, kwa maana kwamba nachokumbuka kauli zake kubwa na ambazo nazisimamia mpaka leo ni uaminifu na uzalendo katika taifa na uhisani wa watu.
Okay. Na hiyo ndio imekuwa kama ngao yako kufikia mashabiki zako. Sasa Baraka Magufuli ni mmoja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kukaa ana kwa ana na mheshimiwa. Lakini kubwa zaidi tunataka tujue kwamba katika upande wa sanaa yako, changamoto gani wewe unazipitia baada ya marehemu kuondoka, lakini pia kupitia serikali ambayo zinakuja baada ya ile, unapata support kama ulivyokuwa unapata kwa Magufuli?
Yeah, support ipo kwa sababu serikali ni ile ile, ila utawala ndo unabadilishwa. Kwa hiyo utawala uliopo madarakani ukifuatilia vizuri ni ule ule tu. Wapo wanaoingia na kutoka, wapo wanaotoka na kuingia tena. Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais wa awamu ya tano, ambapo ninavyokumbuka hata kampeni za mwaka 2020 tulishiriki kuomba kula za Mheshimiwa Rais pamoja na mgombea mwenza ambaye sasa ndio rais. Nakumbuka tulipita mikoa mingi sana ya kusini kwa ajili ya kuomba kula tukiwa na mama kwenye jukwaa moja. Basi kwa hiyo ninabebwa kama mtoto wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ninabebwa kama mtoto wa awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante. Bwana, kulingana na sanaa yako unaifanya, unatamani siku moja na wewe uje uwe kiongozi kwenye chama chochote cha siasa angalau?
Kwa kweli ukistaafu hautakiwi kugombea tena. Kwa hiyo mimi ni mstaafu bwana. Au ninadanganya?
Au umeshazeeka?
Saa hizi nimezeeka. Kwa hiyo mimi ni mstaafu, nitabaki kuwa mshauri bwana.
Asante sana. Bwana Baraka, turudi kwenye upande wa sanaa yako, vipi uendeshaji wake? Simu zinaendelea kuita au simu sasa hivi kidogo zimepungua?
Simu zinaita. Ila kikubwa saizi watu watakuwa wanaona kama hapa katikati nilikuwa kimya kimya kidogo. Kila mwaka huwa tunapanda, halafu unasikilizia mavuno ya kuwe, baadaye unavuna, kisha unapanda mengi zaidi kulingana na kile kitu ambacho umekipata mwanzo. Kwa hiyo naamini mwaka 2025 tunakuja na mambo makubwa, masurprise mengi. Kikubwa ambacho sisi makomedian tunatamani kuona watu wanafurahi, na ndio maana Tanzania ni nchi pekee ambayo wewe kuwa na stress basi uwe una bando.
Okay, nataka kujua sasa kwa mdau ambaye labda anapenda kufanya kazi na wewe anakupata pataje, na ukiwa haushiriki sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii?
Mimi ananipata ya mfano kama hapa ananifuatilia kupitia Asili Yetu TV. Basi ukiingia hapo ukimwambia tu Asili Yetu naomba connection ya mtu fulani, atakupatia.
Asante. Bwana Baraka ametupa ruksa sisi kama Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba tuwe sehemu Ya kumuunganisha na wadau tofauti tofauti kwa lengo la kuinua zaidi sanaa yake. Kwa hiyo kama unamhitaji Baraka Magufuli, wasiliana hata nami mzee wa tatu kutoka Asili Yetu TV, nitakuunganisha naye moja kwa moja na unaweza kufanya naye kazi yoyote, ili mradi makubaliano tuende sawa. Baraka, Tunataka utoe neno la mwisho kwa upande wa mashabiki zako.
Ndio. Mimi ninachotaka niwaambie Watanzania, tuendelee kuilinda amani ya Tanzania. Huwezi ukacheza hata zile nyimbo za matikiti kudondoka pasipokuwa na amani. Na ndiyo maana tumekuwa tukiwasisitiza sana Watanzania tufanye kazi, kwa sababu hauwezi ukaenda hata sehemu ya starehe kama hauna hela, na siku zote kama huna hela basi ukalale ukuwe. Huu mwaka 2025, ndugu zangu wa Tanzania, ni mwaka wa uchaguzi. Tujitokeze kushiriki uchaguzi kwa maendeleo ya taifa letu. Tanzania oye!
Oh, yeah.
Mama Samia oye!
Asante sana bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV kupitia Star Wako Kitani Kwako. Leo tulikuwa naye Baraka Magufuli ambaye ni mwamba anayefanya sanaa yake ya uigizaji katika misingi ya kumchekesha, kumfurahisha, lakini kubwa zaidi ni kazi kama kazi zingine, ili mradi hatuvunji sheria ya nchi na tunaendelea kuenjoy na maisha yetu yanasonga mbele. Bwana, shukrani kwa wote ambao ulikuwa nami kupitia Asili Yetu TV. Star Wako Kitani Kwako siku ya leo tunatia nanga mpaka wakati mwingine tena tutakapokuja kukutana kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kama tulikuwa naye Uncle Juice. Usisahau tukulike, ukashare, una subscribe channel yetu, inakuwa ni fresh zaidi, unakuwa umetuunga mkono, lakini kubwa zaidi endelea kuenjoy.